Wakati mkutano wa mabalozi wa Tanzania ukiwa unaendelea huko visiwani Zanzibar, leo hii mabalozi hao wameweza kutembelea maeneo kadhaa ya uwekezaji pamoja na bandari, na hii hapa ni ziara ya mabalozi hao katika bandari ya Mangapwani.
Niwakaribishe sana mkoa wa Kaskazini Unguja, karibuni sana. Na nadhani maelezo yametolewa ya kina kwa eneo moja, kwa maana eneo la uwekezaji wa bandari, na ninaamini mmepata maelezo ya hali ya sasa kule tulivyo Malindi, upi mwelekeo wa serikali kwa upande wa hapa tulipo eneo la Mangapwani. Kadhalika naamini ameeleza kidogo kuhusu mwelekeo kwa upande wa Mkokotoni. Kwa upande wa bandari ya Mkokotoni ambayo ameieleza kidogo huko tulikotoka, tunataka kuanza abiria na mizigo kwa maana ya Tanga, Pemba wao yanakuja Mkokotoni, lakini pia tunataka kuweka marina ambayo, kwa nini marina? Kwa sababu mkoa wetu wa Kaskazini Unguja kwa sasa una host almost 60% ya tourism ya Zanzibar, accommodation yake ipo mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa na udhibiti mzuri wa vyombo vile vya michezo ya bahari kwa ujumla wake.
Kwa sasa hivi nani hii bandari ya container na Chelezo imeshapata wawekezaji, inasubiri tu kuwa announced. Ishapita through government negotiation team na wengi hao tulishazungumza nao. Hasa katika kile kinyang'anyiro, mmoja ndio atachaguliwa katika kujenga na kuwekeza pale.
Balozi Fatma Rajab, Naibu Katibu Mkuu, na kwa niaba ya mabalozi wenzangu tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutuandalia ratiba hii nzuri. Tumekwenda tumeona bandari ile ilijengwa miaka mingi iliyopita, zaidi ya karne, na sasa tumeona hapa. Tutakuwa na mengi ya kusema tutakapoketi kuchukua taarifa ya yote tuliyofanya, lakini kwa hadhara hii tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na dira kubwa aliyoiweka kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar, na nikisema Zanzibar ni pamoja na visiwa vyote viwili, viko visiwa vingi, lakini Unguja na Pemba visiwa vikuu. Tumesikia dira ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Kwa niaba ya wenzangu tu niseme kwamba tumepokea mipango hii, tutawasiliana tupate taarifa zaidi ili tunapofanya kazi zetu huko tuweze kubaini fursa zitakazochochea uwekezaji wa aina hii ambao ni muhimu sana kwa maendeleo ya Zanzibar, lakini maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia. Naomba kutoa shukrani zetu, na sasa tunaomba ruksa yenu twende kujiunga na ratiba nyingine.